Welcome back once again to Bonita Media. You can call me Boniface Owino. And just a quick reminder, fellow Kenyans, that if at all we are meeting for the first time, don't forget to subscribe. Don't forget to tell me where you're watching this video from. If you're within the country, tell me which part of the country you are in. And if at all you're outside the country, as I normally say, you can as well tell me which country you are in, or you can just draw me the flag of your country so that I can know the country where you are in exactly. Now, I'm sorry to do this video in an audio form because of one or two things. The place where I am cannot allow me to shoot a video, but I just decided that at least let us say something. Yesterday, Edwin Sifuna was saying something, and of course we know very well that Edwin Sifuna said initially during the time that they were signing the agreement of the broad-based government between ODM and UDA, they were saying that if at all UDA will go against the 10-point agreement, then they will get out of this, or they'll quit the agreement. In fact, they'll get out of the organization, or maybe the agreement. Let me say that. So initially, there are a lot of occurrences that have been happening. I think things that go against their agreement. And Sifuna has been on the stand talking about this every now and then, because he's the person who talked about and said that if at all UDA will go against even one, then there will be no agreement. So yesterday, during the burial, I think in Western Province, that is in Luhya land, there is something that Edwin Sifuna said, which I think is making it very clear now that they are getting out of this agreement. And Raila Odinga has been very much silent on this. Of course, you know very well that I told you, and as I normally say, that if at all you want to listen or you want to hear what Raila Amolo Odinga is saying, you listen to what Edwin Sifuna said. Because Edwin Sifuna, according to Raila Odinga, Edwin Sifuna speaks on behalf of the party. So James Orengo talked about the coming together between ODM and UDA, and he said that this thing is null and void, cannot work, will never work, because anybody who supports William Samoei Ruto is going to, this one is a sinking ship. A lot of people are against it, but right now everybody is now seeing what Orengo was saying. Everybody is now singing the song of Orengo. And remember, Orengo is the person who said that the government normally eats its own people. Doesn't matter where you are, it doesn't matter who, but at the end of the day, we all have to agree that the government eats its own people. So I would like you to listen to these talks just from the beginning, where this thing started, how it went, and now yesterday, according to Edwin Sifuna's statement, which makes it very clear that these guys are tired of this agreement. They are tired of this thing called broad-based government. And Oburu Odinga also cried, how will I tell people? What am I going to tell people that we are in a broad-based government, yet I cannot explain to them what is killing their son or why, how their son has died? Eh? Are you seeing this kind of talks? And these kind of talks are the things that are making things very difficult and very difficult for this government day in, day out. So fellow Kenyans, listen to this, and please let us meet in the next video if it is possible. And I have been your host, Boniface Owino.
Odinga, mara ya kwanza nikipiga kura ilikuwa ni mwaka wa 2002. Ndio nilikuwa nimefika umri wa kupiga kura. Tangu nikuwe umri huo, tangu nianze kupiga kura, mimi sijui chama kingine. Najua chama cha ODM. Mwaka 2002 baba, sisi ndio wale vijana tulikuwa tunaimba pale Uhuru Park nikiwa university ya kwamba yote yawezekana bila Moi. Hiyo ilikuwa kina sisi. Ulituambia tupigie Kibaki, nilipigia Kibaki. 2005 wakati alijaribu kuharibu kuleta katiba ambayo haukuwa unakubaliana nayo na haikuwa katiba ambayo inaungwa mkono na wananchi, sisi ndio tuliangusha katiba ambayo Kibaki alileta kwa sababu tulikuwa tunamfuata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. 2007 nilikupigia kura mimi ndani ya chama cha ODM 2013 na 2022. Mimi sijui chama kingine. Mimi ni Mluya. Mimi si Mjaluo, mimi ni Mluya. Kiongozi wangu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nikichagua kuingia chama cha ODM, si ati hakukuwa na vyama vingine. Huko nyumbani kwetu kuna vyama. Speaker akisimama hapa atawaambia. I made a conscious decision. We have to protect this institution called ODM. Wakati nafanya kazi yangu Wengine wanasema oh, Sifuna anapinga, Sifuna anapinga. Ile kitu najua baba aliniambia ya kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. Alisema mwenyewe na atarudia hapa. If ODM is not in government, the Secretary General of ODM cannot be in government. Surely people. Mimi najua nyinyi watu wa Homa Bay mnajua tumewahi kushinda uchaguzi kama chama cha ODM. Mnakubali ama mnakataa? Tushawahi kushinda ama hatujawahi shinda? Si tumeshinda? Na najua ndani ya mioyo yenu mnaamini kwamba bado hiki chama kinaweza kushinda uchaguzi. Kama unaamini ODM bado ina uwezo wa kuunda serikali, niinulie mkono hapo tafadhali nione. Kwa hivyo kama mnaamini kwamba chama hiki bado kina nguvu na uwezo wa kuweza kuunda serikali, katibu mkuu wa chama akisema kwamba mimi sitounga mtu mwingine mkono bali baba Raila Amolo Odinga, katibu amekosea? Katibu amekosea? So mimi nataka niwaambie kila mtu afanye kazi yake. Siku moja huyu baba Raila Amolo Odinga atakuja kuniambia mimi mwenyewe, hajawahi kuniambia kwa nini alinichagua kama katibu. Juzi wakati kulikuwa na nafasi, Mheshimiwa Wanga, wewe unajua ulikuwa pale. Nikaomba baba, nikamwambia baba, si sasa basi unipe promotion kidogo, wacha nikuwe deputy party leader. Baba akakataa, akapea Osotsi kazi, akasema Sifuna we baki hapo. Yeye mwenyewe atakuja kuniambia siku moja kwa nini alisema nibaki hapo. Hawa jamaa wetu, marafiki zetu wako kwa serikali, mimi ile serikali najua ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilichaguliwa chini ya uongozi wa William Ruto. Nimesikia ndugu yangu hapa anaitwa Charles Kamuren. Kamuren, sisi Waluhya huwa tunasema kama mwenye boma bado yuko na hajashindwa kazi, usimuongelelee. Mimi ni Mbukusu, kazi kinishinda kwa boma ndugu yangu atanisaidia. Haijanishinda. Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? Sisi ndio tunajua pahali chama kiko. So sisi kama viongozi tusipotoshe wafuasi wetu ya kwamba ulisema 2027 chama cha ODM lazima kiwe kwenye debe. Those are the instructions I take. Fortunately for me as SG, I take instructions from one center. The day those instructions change, you will hear from me.
Hello.
Asante sana Mheshimiwa Osotsi. Kwa Mheshimiwa Kivai. Ndugu yangu, mimi nimefika hapa nikuambie pole kwa kumpoteza mke wako. Niko hapa kuleta rambirambi zangu mwenyewe, rambirambi za watu wa kaunti ya Nairobi, rambirambi za makao makuu ya chama cha ODM, kwa sababu vile mnajua wale hawanijui, mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nataka niseme pole sana kwa familia yako. Umeeleza safari ambayo mmetembea na Mama Catherine hapa, imetugusa sisi wengi. Kwa kweli ukiingia kwenye siasa, one of the biggest decisions you make is the person who lives with you, kwa sababu yeye ndiye ataweka msingi ya kazi ambayo unaenda kufanyia wananchi. Kwa hivyo ni jambo la uchungu sana, nimeona vijana wako ni wadogo, majenzi. Nasema poleni sana kwa kumpoteza mama. Mheshimiwa Dagala, protocol is protocol. There is no day you can suspend protocol. So, as a house, we have a lot of respect for the National Assembly and your speaker is here, but we also request that members of the National Assembly give the Senate the respect that it deserves. Nimekuja hapa mheshimiwa kwa ajili ya heshima yako. Wewe ni ndugu yangu, labda hatujuani sana, lakini tumefika mahali sisi kama viongozi wa jamii ya Mulembe tumesema saa ile wengine wamemaliza mambo yao ya kwao, wameanza kutafuta makazi. Sisi nyumbani lazima tutafute mandugu zetu. Unajua hapa nyumbani Kuna watu wanafikiria kuna watu fulani hawawezi kukaa pamoja, na hiyo ndio kasumba iko kwa Waluhya. Wanajua oh, Sifuna na Wetangula ati ni mbwa na paka, ati hatuwezi kaa pamoja. We want to change that notion. Sisi kama jamii ya Mulembe tutaanza kutafutana mandugu kwa mandugu kabla tuende kutafuta makuzo na wale mashemeji, si ndio? Kwa hivyo tutatembea hiyo safari pamoja. Jambo la pili nataka niseme kama katibu, watu wamekuwa wakiniuliza, oh, mbona Sifuna hazungumzi hii mambo ya kijana Albert ambaye aliuawa kwenye msee kule Nairobi. Sikuwa nazungumza kwa sababu nilikuwa na hasira sana. Kanisa inatufunza kwamba ungojee hasira ipungue ndio uongee. Viongozi wa kanisa ambao mko hapa, nimengoja hiyo hasira ipungue, imekataa kwenda. Lakini leo lazima nitasema. Mahali tumefika Kenya hii, hakuna haja ya maneno tena. Mahali tumefika Kenya hii, we want action, we don't want words. Na nataka niseme, for me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba. Kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Kijana anachukuliwa kutoka kwao, anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa seli. Juzi tumeona wengine wawili wamechukuliwa Elgeyo Marakwet. Wamepigwa, wamekatwa mikono, wamerushwa kule Nakuru. Mwingine amekufa kwenye police station ya Katitu hapa juzi. Na ndio maana nasema hiyo mkataba haina maana. Mahali imefika, it doesn't matter what else Ruto does. It doesn't matter what else he does. That agreement is dead. It is dead. The only way you can breathe life into that agreement ni urudishe uhai wa Albert na vijana wengine ambao wameuawa hapa mbele.
Tumalizie.
Hatutashinda kila siku kuongea.
Tumalizie, tumalizie.
Jambo la mwisho,
Please.
niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lazima tuseme haya maneno. Jambo la mwisho, Mheshimiwa, umetuzungumzia jinsi ambavyo wewe ukiwa kijana, uchumi wa nchi hii ulikuwa unafanya kazi mpaka wewe na huyu mama mnaweza kupata kazi nzuri kule Mumias. Unaingia ukiwa teenager kwa nyumba ya 4 bedroom bungalow. Saa hii hawa vijana wako waulize, utatoa wapi kazi ambayo inakupatia 4 bedroom bungalow ukiwa kijana mdogo? Hakuna. Wameharibu uchumi na hawataki tuzungumze. Lazima tutasema. Alafu mwingine anatuambia kazi ni kazi. Kazi si kazi, kazi ambayo ulipata ndio kazi ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo sisi tutazidi kuzungumza. Uchumi umeharibika na tunaona watu kila wiki wanatembea na mamilioni ya pesa ati wanafanya empowerment. Inawezekanaje kwa mwezi mmoja mtu mmoja atoe shilingi milioni 100? Shirika la EACC tunataka uchunguzi hao watu wanatoa mamilioni kila wiki. Hiyo pesa utakuta ni pesa ya hao watu mmewaibia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana seneta.
Haya, haya.
Makofi kwa Sifuna.